Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV popote unapotutazama hivi sasa ulimwenguni, tuko katika mtaa wa njia panda ya Twiga ambayo inapatikana katika kata hii ya Kitunda ndani ya wilaya ya Ilala katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tuko hapa kwa lengo moja tu, kuendelezea kipindi chetu cha Mobile Shekhe, ambapo kama kawaida ya kipindi hiki kwamba tunaingia mtaa kwa mtaa pamoja na shekhe, ikiwa lengo ni kupata kujifunza dini kwa mfumo wa maswali na majibu, kwa maana ya kwamba tunatoka na shekhe studio, tunatoka na shekhe msikitini, tunatoka na shekhe ofisini kwake, moja kwa moja tunakuja mtaani kwako kwa ajili ya kuuliza swali lolote ambalo linakutatiza katika dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Langu jina naitwa Yahya Twaitini. Ungana nasi katika kipindi hiki ili uweze kuyasikia maswali ambayo yataulizwa katika mtaa huu, lakini si kuulizwa tu, bali uweze kusikia majibu ambayo atayatoa shekhe. Hapa tulipo ni maskani ambayo watu wanapata kucheza michezo mbalimbali ikiwemo bao, drafti, halikadhalika kuna biashara ambayo inaendelea ya Alkasus pamoja na kahawa. Wakati hayo mengine yanaendelea, basi na kipindi chetu kitakuwa kinaendelea. Moja kwa moja tumsikilize mwenyekiti wa kijiwe hiki ambaye ndiye mwenyeji wetu katika siku hii ya leo, ili aweze kutupa makaribisho. Baada ya makaribisho tuweze kuingia katika kipindi chetu moja kwa moja.
Awali kabla sijaanza kuongea, ninawashukuru wageni kwa kutufikia hapa katika kijiwe chetu. Kijiwe hiki kinaitwa ni kijiwe cha wacheza bao pamoja na draft. Kwa hiyo mimi niliposimama hapa naitwa Jumanne Majimoto. Naitwa Jumanne Majimoto. Sina budi kuyamaliza yote, ila tutayasikiliza wageni waliokuja nayo. Kwa hiyo namkaribisha Sheikh Hashim ili uweze kumkaribisha mzee wetu na mgeni wetu aweze kuendelea kuzungumza mambo ya dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ruhusa ya mwenyekiti wa kikundi hichi au kijiwe hiki, nitumie fursa hii bila kupoteza wakati wenu mwingi kumkaribisha Sheikh Hamza Ramadhan Yahya kwa ajili ya kufanya da'wa au ulingano, kuwaita watu kwenye kheri na watu waweze kumuuliza maswali mbalimbali yahusianayo na dini yao ili waweze kujifunza. Kisha naye shekhe atawauliza maswali nanyi mtajibu, na mkishajibu vizuri kwa mujibu wa mwendesha kipindi kutakuwa na zawadi maalum. Sheikh Hamza Ramadhan Yahya, karibu kwa ajili ya kipindi chetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama, kwa furaha kubwa nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafurahi kuona nyuso zenu zikiwa zinang'aa na mko tayari hapa kijiweni mkiwa mnapata alkasus, wengine wakipata pamoja na karanga. Ni kheri kubwa na ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii ni neema ambayo tumebahatika sisi. Tuko sehemu kama hii, tuna afya njema, tunahitaji kula, tunahitaji kunywa, lakini kunao ambao hawajapata neema hii ya Allah tabaraka wa taala. Ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kijiwe hichi kinaitwa nini? Twiga.
Twiga.
Kijiwe eh?
Naitwa kijiwe cha Twiga.
Kijiwe cha Twiga.
Cha Alkasus kwa mzee Jumanne Maji Moto, na mnakunywa kitu cha moto. Mashaallah. Hii ni alismu ala almusamma. Waarabu anasema jina limeenda mahala pake yani. Kwa mzee Jumanne Maji Moto tunakunywa alkasusi ya moto. Mimi nilikuwa nina maneno mawili ambayo ningependa kuwafikishieni ili tufike mahala tuwaruhusu na nyinyi kuuliza maswali. Hakika huu ni wakati wa alasiri. Allah tabaraka wa taala anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Hii ni moja ya sura fupi katika msahafu ambako sura hii inatupa vitu viwili: wanadamu waliye na hasara na wanadamu waliofaulu. Hii sura inazungumzia hivi vitu viwili. Sisi wote hapa ni wanadamu, na kati yetu tunao ambao wamefaulu na kati yetu wapo ambao wamepata hasara kwa mujibu wa yale ambayo yamesemwa katika hii sura. Allah tabaraka wa taala ameanza kuapa wal asr. Alasiri ni wakati kutokea jua linapokuwa limepinduka mpaka kufika kutoa kitu kivuli mfano wake. Kama utalinganisha kivuli na kitu kilichotoa kivuli kitalingana, huo hapo umeshaanza wakati wa alasiri. Allah ameapia wakati huu wa alasiri. Walillahi an yaqsama bima shaa min makhluqatihi. Allah ana haki kuapia chochote atakachotaka katika viumbe vyake. Ameapia wal asr, wal laili, wadhuha, watini, wazaituni. Ameapia hivi vyote ni viumbe vya Allah, lakini haifai kwa mja kuapia isipokuwa anatakikana aapie kwa jina la nani? La Allah tabaraka wa taala. Na anapoapia Allah kitu huwa inaonyesha kile kitu kina thamani kwake na pia kina umuhimu. Hapo inaonyesha kwamba wakati wa alasiri una muhimu na una hadhi kubwa, tunatakiwa tuuchunge huu wakati. Kama ambavyo imekuja aya katika Qur'ani, hafidhu ala salawati wassalatu alwusta waqumu lillahi qanitin. Hifadhini, hafidhu ala salawati, hifadhini swala zote, wassalatu alwusta, na swala ya wusta. Wanachuoni wamekubaliana swala ya wusta ni swala ya alasiri. Hii inaonyesha kwamba swala hii pia ina nini? Ina nafasi kubwa, kwa sababu imepatikana katika wakati muhimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia wakati huu wa alasiri anasema yataaqabu fikum malaika, wanapokezana kwenu nyinyi wanadamu malaika kila siku wanapokezana, wanapeana shifti. Malaikatun bin nahari wa malaikatun bil lail. Kunao malaika wanaokuja mchana na kunao malaika wanaokuja usiku. Wanaokuja mchana ni wakati gani? Walasiri. Wanawakuteni kama mnafanya ibada, wanawakuta mnafanya ibada. Alfajiri wanaondoka, wanawakuja wengine wa alfajiri, wanakuja kupokezana na wale wa alasiri. Hii inaonyesha wakati wa alasiri ni wakati muhimu na una nafasi kubwa kwa mwanadamu, anatakana autumie. Mbele baada ya kiapo Allah akasema innal insana lafi khusr, kila aliye katika jinsia ya wanadamu yuko katika hasara. Mimi, wewe, yule na yule mwingine, wote Allah akasema wako katika hasara. Kisha akavua wale wasiokuwa katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waliomuitikia Allah tabaraka wa taala, wakamkubali ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na yeye tu ndiye ambaye ameumba ulimwengu na yeye ndiye anayeuendesha ulimwengu. Si tu ameamini, imani haiwezi kuwa imani isipokuwa inatakikana ifungamanishwe na nini? Na matendo. Kwa sababu nini maana ya imani? Al-imanu qawlun bil-lisan, imani ni kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadun bilqalbi, na kuitakidi kwa moyo, wal amalu bil jawarih, na kufanya matendo kwa viungo vya mwili uliopewa na Mungu wako. Hii ndio imani. Haiwezi kuwa imani tu kwa kusema mimi ni muumini. Haiwezi kuwa imani kwa kutenda bila kuitakidi moyoni. Kama ambavyo haiwezi kuwa imani ukafanya bila kuwa na Na itikadi. Kwa hiyo yote mambo matatu yanatakikana yafungamane kwa pamoja. Utamke kwa ulimi, ukiri kwa moyo na vitendo pia vifuatanishwe. Miongoni mwa matendo ya imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ina madaraja karibia 70 na kitu. A'laha qaulun la ilaha illa Allah. Miongoni mwa matendo ya imani mtu kutamka hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Wa adnaha, na imani ya chini, imatatul adha ani tariq, kuondosha maudhi njiani. Wewe ukiona jiwe limekaa barabarani, kuna mti umekaa vibaya, kuna maudhi, kuna miba, si kuna nini, ukaondosha, umefanya tendo miongoni mwa matendo ya nini? Ya imani. Kwa hiyo imani inatakana ifungamanishwe maneno, matendo na nini? Na itikadi katika moyo. Sasa Allah anasema wanadamu wote wako katika hasara isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mema. Matendo mema, miongoni mwa matendo mema baada ya mtu kukiri hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ni kusimamisha ibada ya swala tano. Ibada ya swala tano ndio ibada ya kwanza ambayo Uislamu unaizingatia baada ya shahada mbili, na ni nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu. Hawezi kuwa mtu Muislamu kwa kusema mimi Muhammad, mimi Hamza, mimi Abdullah, mimi Hashim, isipokuwa atakiri kwa moyo, anatakikana afuatizie matendo ambayo ni kusimamisha ibada ya swala tano. Ndugu zangu Waislamu, swala ndiyo wasia wa mwanzo wa Allah tabaraka wa taala na wasia wa watu mpaka siku ya Kiyama. Ahadi iliyopo baina yetu ya Uislamu na wasio kwa Waislamu ni kuswali swala tano. Usiposwali swala tano, wewe umeshajivua katika nini? Katika Uislamu. Unatakikana uhakikishe kwa siku uswali swala ngapi? Swala tano ndio ambazo amefaradhishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amri zote Jibril aliteremshwa hapa ardhini, lakini amri ya swala kuonyesha heshima na hadhi yake na ukubwa wake, kampandisha Allah wapi? Mbinguni, kwenda kumpa hii zawadi. Kwa hiyo illa alladhina amanu wa amilu salihat, wanadamu wote tuko katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini wakafatizia matendo mema. Swala ndiyo ambayo inaamrisha mema na kukataza maovu. Swala ni nuru. Swala ndiyo kizuizi cha shari na nini na inakupeleka katika kheri. Swala ni mazungumzo na mahusiano baina ya mja na Mola wake. Ukishakata swala, wewe umeshakata mawasiliano na nani? Na Mola wako. Sasa sijui mfanyakazi kama atakuwa na kiburi kwa bosi wake. Wewe huna mahusiano na bosi wako, wala hutaki kumjua, wala hutaki kumweleza shida zako. Unafikiri hizo shida zako zitatatuliwa na nani? Sasa sisi wanadamu, bosi wetu ni nani? Allah tabaraka wa taala. Kama hatujaenda kumsujudia asubuhi, mchana, jioni, usiku, unafikiri shida zetu zitatatuliwa na nani? Tutakuwa sisi wenyewe tushajitupia wapi? Kwenye majanga bila ya kujua. Kumbe tungeweza kumsujudia Mola wetu na tukamweleza shida zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna sehemu ambayo ya karibu mja na Mola wake kama akiwa katika sujida. Sujida inapatikana kwenye swala au kwenye bao? Kwenye swala. Ukiwa kwenye swala, hapo ndio unakuwa karibu na Mola wako zaidi. Hapo ukilisema jambo lako, Mtume anasema jambo hili utakalomwambia Mola wako analitatua kwa haraka na anakuitikia dua yako kwa wepesi. Wanadamu wote tuko katika hasara isipokuwa wale waliamini na wakafatizia matendo mema na wakahusiana kuhusu na haki. Tukaambiana hii ni shari, hii ni kheri. Njia ya kheri ni hii tufuate, njia ya shari ni hii tufanye nini? Tuachane naye. Tukaambizana pombe ni haramu, zinaa ni haramu. Tukaambizana kuswali ndiyo kheri, kuhusiana mema ndiyo mambo mazuri, kutoa sadaka ndiyo njia nzuri, kupora mtu na kumvamia hiyo ni njia mbaya, kutafuta mali kwa njia za haramu haifai. Hii ni kuhusiana katika haki. Tunatakiwa tukikaa tuhusiane haki, tuamrishane mema na kukatazana mabaya. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Tukahusiana kunako na haki na kuhusiana kunako na nini? Na subira. Hivi vyote tulivyovitaja, kuanzia kumwamini Mola wetu, Kufanya matendo mema na kuhusiana na haki vinahitaji subira, sababu subira imegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, kuna subira kuhusu yaliyohukumiwa na Mola wetu katika vile ambavyo vinatuumiza, misiba. Umefiwa na baba, umefiwa na mama, umefiwa na mwana, umefikwa na janga. Hii inahitaji kuwa na nini? Na subira. Umefikwa na mtihani, umekosa kazi, umedhulumiwa, yote haya inahitaji subira. Lakini kuna subira katika mambo mawili makubwa: subira katika kufanya mambo mema na subira katika kuacha mambo maovu. Hii pia inahitaji subira. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia huffatin nar bishubuhat, moto wa Jahannam umepambwa na vitu vyenye kuvutia. Wa huffati aljanna bil makarih, na pepo imepambwa na vitu vyenye kukera. Kukaa ukaenda msikitini ukifanya ibada inakera na ni uzito. Unaacha usingizi, ulikuwa umepumzika vizuri, unaenda kunawa maji ya baridi, unatoka nyumbani na kuna misimu ya baridi kama ya sasa hivi, unaenda msikitini. Hichi ni kitu ambacho kinakera. Hii inaonyesha kwamba kuipata pepo kuna vitu vinakera. Ili uweze kuipata pepo lazima uvivumilie hivi vitu. Lakini moto umepambwa na vitu vyenye kuvutia. Kwenda kumpora mtu hauna jasho utakalolitumia. Kumdhulumu mtu kwa kumlaghai kwa maneno hakuna nguvu utakayotumia. Hapa utakapomdhulumu umepata pepo, umepata moto? Mpata moto. Na hii umetoa jasho au umefanya tu utapeli? Ni utapeli na ni njia fupi. Sasa huu ni moto, lakini vitu vyake vinafanya nini? Vinavutia na ni virahisi kuvipata. Lakini pepo vitu vyake vinakuwa ni vyenye vimezingirwa na vitu ambavyo vinakera kera. Inahitaji uwe na subira ili uendelee kuwa ni muumini mwenye kufaulu. Huu ni ujumbe mfupi katika yale ambayo ni mengi ambayo ningeweza kuyaongea, lakini kulingana na wakati niishia hapa ili niweze kutoa nafasi upande wenu inshallah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu hawana muda wa kwenda msikitini kusoma, hawana muda wa kwenda madrasa kusoma. Kishki TV inakuletea shekhe mtaani kwako, sawa? Hii ni fursa ya kuweza kuuliza maswali. Hii ni segment ya kwanza. Shekhe atajibu maswali 10 insha Allah. Baada ya shekhe kujibu maswali hayo 10, tutaingia segment ya pili. Shekhe sasa atauliza yeye maswali kwenu nyinyi, na atakayejibu swali halitoki patupu. Kila atakayejibu na kupata atapata zawadi. Sisemi zawadi gani, utakapofika muda huo insha Allah tutaiona zawadi yenyewe. Mwenye swali tunaomba anyoshe mkono.
Naam, naitwa asalamu alaikum. Naitwa Yusufu Abu Musa, ni mkazi wa Kitunda. Swali langu namuuliza Shehe, utofauti wa mtu aliyepewa talaka na kurejea, utofauti wake kiasi kwamba akapewa talaka iza kupewa kwa njia ya simu, kupigiwa simu, iza kwa kutamkiwa tu akiwa nyumbani, iza akatumiwa message katika simu yake. Naam, hilo ndio swali langu.
Anauliza tofauti kati ya kupewa talaka na kurejewa. Talaka, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, katika mujibu wa sheria ya Uislamu ni maneno anayemwambia mume wa halali kumwambia yule aliyekuwa mke wake wa halali, nimekuacha kuwa wewe si mke wangu. Iwe ametamka au ameandika, akaandika kwenye karatasi au kwa ujumbe mfupi wa SMS kwenye simu, au katuma mtu kamwambie fulani ambaye alikuwa ni mke wangu nimemwacha. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani amesema at-talaqu marratan, talaka ziko mbili, na akatuamrisha fa in talaqtumuhunna fa ahsul idda, na mnapo waacha hao wake mnatakiwa muhesabu eda. Eda hii inahesabiwa ni thalathata quru, Allah tabaraka wa taala ameita ni qurui tatu. Qurui tatu, neno qurui lina maana sawa, hedhi tatu au tahara tatu. Kwanzia alipotamkiwa huyu mke, kama alitamkiwa yuko katika tahara, ataanza kuhesabu hapo. Hiyo tahara ikiisha, imeisha qurui ya kwanza. Akiingia haidhi, ikaja tahara nyingine, imeisha qurui ya pili. Akiingia haidhi, akaja tahara nyingine, kabla ya kufika kwenye haidhi nyingine, hapa mume ana uhuru wa kumwambia nimekurejea. Akichelewa zikaisha hizi haidhi tatu, huyu mke anakuwa si wake na anakuwa ni baina bainuna tusughra, ametengana mtengano mdogo ambao utamruhusu baadaye kwenda kupeleka posa na kutoa mahari upya na kufungwa ndoa nyingine, kwa sababu eda imefanya nini? Imeisha. Lakini akishamwambia nimekurejea hapa katikati, kabla kurui hazijaisha au eda haijaisha, bado ni mke wake, na hapo aliko sheria inamwambia huyu mume, huyu bado ni mke wako, unatakiwa umhudumie kama ulivyokuwa unamhudumia kabla hujamtamkia talaka, na anatakiwa akae kwako. Na yeye huyu mke anatakiwa ajihesabu bado yuko chini ya huyu mume, hatakiwi kutoka ndani ya ile nyumba ya mume bila ya ruhusa ya mume. Hii ni sheria ya ndoa na talaka katika kipengele hichi. Ama atakapokuwa imeisha eda, hapo sasa amekuwa sio mke na huyu amekuwa si mume. Na endapo ajali ikawakuta kati ya hawa wawili, watarithiana kwa sababu bado yuko kwenye eda. Mume akifa, huyu mke alishatamkiwa talaka, bado yuko kwenye eda, atamrithi huyu mume. Na mke akifariki bado yuko kwenye eda, mume atamrithi kwa sababu bado yuko ndani ya nini? Ya eda. Nadhani nimekufahamisha kwa kadiri nilivyojaliwa.
Asante.
Naam.
Swali la pili, Sheikh.
Naam, Shekhe, umepata bahati ya kuuliza swali la pili. Shabani, sijapata alkasus.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Halfani Mfaume, mkazi wa Kitunda. Swali langu kwa Sheikh, ni jambo gani kwa Muislamu akilifanya linamtoa moja kwa moja kwenye Uislamu?
Naam, swali limesikika na insha Allah muda si mrefu tutasikia jawabu kutoka kwa shekhe.
Mambo ya kumtoa mtu katika Uislamu yapo mengi. Wanawachuoni wamejaribu kuyadhibiti yawe ni machache katika hayo mengi kwa kuangalia yale makubwa. Moja ni kuritadi. Kuritadi ni kusema mimi si Muislamu, nimetoka katika dini ya Uislamu. Huku ni kujitoa na kujivua katika dini ya Uislamu. Na kunayo matendo ambayo atakapoyatenda huyu mtu inaonyesha kwamba ametoka katika Uislamu, kama vile kupinga sheria ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni maalumu minad-dini bidharura. Jambo linajulikana katika Uislamu, hili lipo, ni lazima, basi yeye akalipinga na akalikanusha, kama kusema swala tano sio kitu, swala ni wajibu ambayo imefaradhishwa na Allah tabaraka wa taala. Akapinga uwajibu wa swala, akapinga uwajibu wa zaka, akapinga uwajibu wa hija, akapinga uwajibu wa funga. Huyu anakufuru kwa kitendo chake kile. Akaikanusha Qur'ani, akamkanusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akakanusha kuwepo kwa Allah. Pia hiyo ni kufuru miongoni mwa vile ambavyo vinamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo yapo mengi, lakini kwa kuyadhibiti haya inatosha kujua kwamba kunayo maneno na kunayo matendo yanayoweza kumtoa mtu katika Uislamu.
Asante sana shekhe kwa jawabu la swali la pili. Tunaelekea swali la tatu. Shekhe mwenyekiti hapa mzee Majimoto, tunaomba utuchagulie mjumbe wako ambaye atajibu swali la tatu, atauliza swali la tatu.
Nachukua watatu watatu.
Naam, assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Msmari Albajuni. Swali langu kwa shehe ni kwamba ikiwa una mkeo mnaishi, Alafu mke akaondoka nyumbani, mmekosana kidogo, akaondoka nyumbani bila ruhusa yako, akaenda kwao. Fika kwao anadai talaka yake akiwa yuko kwao. Inakuwaje swali hili, habari hii?
Mwanamke kudai talaka kwa mume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin talabat talaqi min ghairi ma ba'sin, mwanamke yeyote atakayeomba talaka kwa mume wake bila ya ubaya wowote. Kuna jamaa kamtongoza, kaona hapa nimefika, akaamua kumtema huyu mume wa ndoa. Ili aweze kwenda kule, inabidi aombe talaka ili aachike akaolewe kule kwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa haramun alaiha raihatul janna, mwanamke huyu ni haramu, ni haramu, ni haramu kwake yeye hata kuinusa ile harufu ya pepo. Sikwambii kuikaribia. Unajua kitu kikiwa kizuri na kinanukia vizuri, unaweza kupata harufu yake hata kwa mbali. Sasa kuonesha kwamba atakuwa mbali na pepo ya Allah tabaraka wa taala, mwanamke huyu atakuwa motoni na atakuwa hawezi kuingia wapi? Peponi. Ni makosa kwa mwanamke kuomba talaka pasina ubaya wowote, japokuwa sheria imemruhusu pia atakapokuwa amemuona mume ni mshari, kila wanapokuwa wamesuluhishwa mume hatulii, hajirekebishi, shari zake hazipungui, anaweza akaomba ajivue katika ile ndoa, na huu ubaya hautomfika kama ulivyomfika ule mwanamke wa kwanza aliomba talaka pasina ubaya wowote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi swali langu dogo tu kwamba kwa majina naitwa Sheikh Hanafi Mbaruku Balozi. Swali langu ni dogo tu kwamba mke wako hajistiri na unamsisitiza mara kwa mara lakini hakusikii. Dini inasemaje? Uislamu unasemaje hapo? Shukrani.
Uislamu unatuamrisha na unatufunza kumhusia mtu kheri na kumwelekeza na kumnasihi kwa kumwonyesha shari na ubaya wa kile anachokifanya. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah tabaraka wa taala anatuambia kumbusha, hakika ukumbusho utamfaa yule mwenye kuamini. Unatakikana umnasihi, umpe mawaidha ya kumfahamisha mazingira ya mwanamke wa Kiislamu anatakikana aweje, umletee watu watakaomhofisha kwa Allah tabaraka wa taala ubaya wa yeye kutokujistiri na adhabu atakayoipata endapo atakufa katika mazingira ya kutokujistiri. Ni kipi atakachokutana nacho kuanzia kaburini mpaka hadi siku ya Kiyama, mpaka hadi itakapotoka hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Na hatutaki kumkatia mtu tamaa, kwa sababu inawezekana wewe njia unaotumia kumfahamisha ina ukakasi, ina uzito. Jaribu kubadilisha wewe, tafute mtu mwingine, kama ni mwanamama mwenzake ambao anaijua na anaitambua dini, ampe mawaidha, amhofishe kwa Allah tabaraka wa taala, na ampe nini maana ya yeye kujihifadhi na kujistiri, ni heshima kiasi gani na ni hadhi kiasi gani na ni thamani kiasi gani aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, na amenyanyuliwa kiasi gani kwa yeye kujistiri. Basi atakapokuwa amerejea ndio itakuwa ni kheri. Hajarejea, mwanamume kuishi na mwanamke ambao hayakubali na wala hayaitikii maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, kuna hatari katika kizazi chake, na inaweza ikapelekea akawafunza au akawapotosha wale watoto wako ambao utakaowazaa naye, ikapelekea ukapata watoto na kizazi ambacho kinaweza kikawa ni janga kwako badala ya kuwa ni rahma kwako wewe mwanaume. Kwa hiyo na khiari ya kuendelea naye au kubadilisha gea kama vijana wanavyosema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii kuuliza swali. Kwa jina naitwa Amada Abdallah. Namuuliza ustaz, leo hii sisi Waislamu lakini hatujapata bahati labda kuingia msikitini kwenda kufanya ibada, na wanawake zetu tunaowaoa ni kama tunavyokutana.
Inawezekana akatoka nyumbani bila kuniaga mimi mumewe, nikampigia simu akasema mimi sirudi. Huyu mtu hukumu yake vipi?
Kabla ya kuuliza hukumu ya huyu mke aliyotoka bila ya kuaga, inabidi na wewe ujiangalie upande wa kwamba kwa nini hujatekeleza amri ya Mola wako aliyokuumba. Wewe ni mwanadamu ambaye unayo muumba wako. Wewe ni mume unaye mkeo. Umeona uchungu amri yako kama mwanadamu kukhalifiwa na amri ya na mwanadamu mwenzio, lakini hujaona uchungu wewe kukhalifu amri ya muumba wako. Unatakikana ujitafakari, kwa maana ya kwamba ikiwa mimi kama mwanadamu ambaye huyu yuko chini yangu kanikhalifu, nimekereka, je, yule ambaye ameniumba, sijamtumia maombi, amenitengeneza, kanipa roho na moyo, ananipa pumzi, damu zinatembea katika kiwiliwili changu bila ya kustopu, sina mahala nalipa kodi yake, masikio nasikia, macho naona, miguu natembea, mikono inashika, mdomo naongea, neema zote hizi mimi nimeshindwa kutekeleza maamrisho yake, lakini mwenzangu ambao ni binadamu mwenzangu yuko chini yangu nimekasirika. Je, yule aliyoniumba anakasirika kiasi gani? Unaona, ukishajiuliza lile swali utamuona mwenzio ameteleza kama wewe ulivyoteleza, utamsamehe, lakini wewe utarejea kwa nani? Kwa Mola wako, na utamnyenyekea, na kwa kumnyenyekea Mola wako atakufanyia wepesi, hata huyu aliyo chini yako atakutii na atakuheshimu. Wanasema mti ulionyoka huo unatoa kivuli kilicho nyoka, na mti uliopinda hutoa kivuli kilichopinda. Kwa hiyo kwa kupinda kwako na mkeo kapinda. Kwa hiyo inabidi wewe unyoke ili mkeo pia afanye nini? Anyoke. Naam.
Swali la saba linatoka kwa mama mwalimu, anasema mumewe anaswali swala tano lakini anabeti.
Lakini anapiga kamari.
Anabeti. Sasa anauliza nini hukumu ya mtu wa namna hiyo?
Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anatuambia hurrimat alaykumul maitatu wa hurrimat alaykumul alkhamru wal maisir wal ansab wal azlam. Allah tabaraka wa taala ametuharamishia pombe na kamari. Betting ni katika aina za kamari. Kamari imeharamishwa katika Qur'ani tokea enzi za Mtume Muhammad. Hizi zinazokuja ni picha na ni aina, lakini tayari zimeshafanya nini? Kama ilivyokuwa pombe kwenye enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inatengenezwa labda na ngano, leo ikatengenezwa na ndizi, ikatengenezwa na mlanzi, ikatengenezwa sijui na ulezi, ikatengenezwa sijui na kitu gani, bado itabaki kuwa ni nini? Pombe. Aina zote za kamari zilizokuwepo kipindi hicho, hizi zikija sijui wanaingiza kwenye chombo wanaandika, wengine wanatumia SMS kwenye simu, wengine sijui wanafanya wanabeti kwenye mkeka, sijui kwenye nini. Yote hizi ni aina za nini? Za kamari. Ni haramu kwa Muislamu kucheza kamari. Na kamari imefungamanishwa uharamu wake na vitu vikuu vifuatavyo. Uharamu wa kamari umefungamanishwa na uharamu wa pombe. Mtu anayekunywa pombe akalewa hana tofauti na mtu anayebeti. Yaani huyu anafanya dhambi hii na huyu anafanya dhambi mbaya zaidi. Muabudia masanamu pia amefungamanishwa na mtu anayepiga kamari. Kwa dhambi ya muabudia sanamu na dhambi ya mnywa pombe ni sawa na dhambi ya nani? Ya mwenye kubeti. Hawa wote ni katika madhambi makubwa na wote wako daraja moja. Wewe unaobeti usimcheke mlevi kwa sababu wewe na mlevi mko sawa. Wewe unabeti usimcheke anayeabudia jiwe, anayeabudia mzimu, anayeenda kutambika, anayeenda kuabudia kaburi. Hamna tofauti kwa sababu wote mmeorozeshwa katika fungu moja. Sasa huyu anaswali na Allah tabaraka wa taala anasema inna salata Tanha anil fahshai wal munkar, swala inamzuia mtu na maovu na machafu. Kwa nini wewe swala yako haikuzuii na maovu na machafu mpaka umeingia katika dhambi kubwa? Inabidi ajirudie kuitazama vizuri swala yake. Lau ingekuwa swala yake imenyoka, asingeenda kubeti, asingekuwa sawa na mnywa pombe, asingekuwa sawa na mwabudia masanamu, bali swala yake ingemhofisha na ingemkataza na ingemzuia na ingemkanya na angekuwa mbali na hivi vitu. Kwa hiyo mcheza beti ni muovu na ana hasira za Allah tabaraka wa taala. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Habibu Saidi Nangumi. Swali langu kwa shekhe, tukiwa tunawahimiza sana vijana kuoa, na mashallah vijana wameoa na wanaoa, lakini vijana hawa tatizo kubwa kabisa kuoga janaba, mtihani mkubwa kwa vijana hawa, na si vijana tu, yawezekana mpaka wazee hapa. Kuoga janaba ni shida, na wamekuwa wazito kumfata mtu ambaye anaweza akamfundisha kuoga janaba kwa kuona aibu kwamba umri wangu labda haufanani na yule unaokwenda kumuuliza, au nikienda kumuuliza yule bwana wakati mimi hapa nina swali kila siku, ataona hata mimi hapa itakuwa sio vizuri. Anavumilia, siku zinakwenda, lakini kuoga janaba inakuwa shida. Shekhe, naomba kuuliza swali, hukumu za mtu ya kushinda janaba kwa majanaba kwa majanaba, hukumu yake nini?
Kwa maana hawaogi janaba. Jamani, kuoga janaba kwa Muislamu ni wajibu. Allah tabaraka wa taala anatuambia wa in kuntum junuban fatahharu, mkipata janaba jitwaharisheni. Na janaba haina ugumu kukoga. Kuna aina hizi mbili za kuoga janaba. Njia ya kwanza ni nyepesi kuliko zote, ambayo kwa lugha ya haraka kusema bismillah, ukaeneza maji mwili wako mzima kwa namna yoyote utakavyojieneza. Hiyo ndio umeshakoga nini? Kwa dhamira kwamba mimi naondosha lile josho la nini? Kwa sababu janaba jamani inafika kila kuliko na kinyweleo. Mwili wote una nini? Kwa hiyo ukishapata janaba umepata mwili mzima, unatakikana uondoshe mwili, ueneze maji mwili mzima. Lakini kuna njia ambayo ni ya sunna, unachukua udhu kama unavyotaka kwenda kuswali. Ukishachukua udhu kama unavyotaka kwenda kuswali, unajimwagia maji kichwa mzima, uhakikishe kwamba maji yamegusa ngozi ya kichwa. Unajimwagia maji ubavu wa kulia mpaka chini, ubavu wa kushoto mpaka chini, umeshakoga nini? Janaba. Njia rahisi tu na ni nyepesi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ahmed Likupwa. Swali langu lipo kwenye habari ya talaka. Ingawa yamepita mawili mazima, lakini kwa sababu ni sehemu ngumu hiyo, ngoja tusisitizie. Kwa mfano, mwanamke ameachika kwa mumewe, kabla bado hajamaliza zile kurui tatu, mume akaja kumtamkia kwamba nimekuacha. Mwanamke huyu anayo hiari kukubali au kukataa?
Yuko kwenye eda hapo, akatamkiwa tena.
Kabla hajamaliza kwamba bana nimekurejea, ana hiari kukataa?
Hana hiari mwanamke atakaporejewa katika moja ya talaka mbili. Talaka mbili mwanamke hana hiari. At-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Mwanamume akishasema nimekurejea, mke hapo hana hiari. Atakapoendelea kukataa hapo sasa ajivue, amrejeshe yule mume mahari. Lakini tulishasema kwamba mke atakapopewa talaka ya kwanza bado ni mke, muda wako bado yuko kwenye eda. Atakapopewa talaka ya pili bado ni mke, hana hiari. Na ndio maana mume anaendelea kuhudumia na anakaa pale pale kwa yule mume.
Na watakapokufa hawa wanandoa wawili, kipindi mke bado yuko kwenye eda, wanarithiana kwa sababu bado ni mume na mke, na bado mke na mume. Hana hiari huyu mke kukataa. Naam.
Kwa jina naitwa David Musa Rioba. Shehe, mimi nina swali. Sisi ni wanadamu na katika maisha yetu binafsi tuna tabia zetu ambazo huwa zinarekebishwa na sheria na wakati mwingine na dini ikiwa kama kiongozi wetu. Sasa tupo watu hapa wawili, tuko kwenye chumba kimoja, ni Waislamu na Wakristo. Sasa nataka uniambie kwenye Uislamu hapa panasemaje? Mtu huyu ni mganga au mpiga ramli, naye ni Muislamu. Je, dini ya Uislamu inasemaje juu ya huyu baada ya kugundua kwamba mwenzetu yule ni mpiga ramli au anaenda kwa mpiga ramli? Asante sana.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man takahana au tukuhina au tasahara au tusuhira, si katika Waislamu mwenye kupiga bao, kwa maana mwenye kwenda kwa kuhani au mwenye kwenda kupigiwa, bwana mimi siwajui hao, hebu niendee. Unamtuma mshikaji ambao anajua wapi kuna vibanda. Wewe na yule mwendaji hamko katika Uislamu. Au wewe hujui kufanya nini? Hujui kunyunyiza. Kwa maana unataka jamaa afyatuliwe, hujui utaupata wapi, lakini unawajua wale ambao wanafyatua. Ukamwambia bwana, nifanyie mambo, nina kitu kidogo hapa nitakupatia. Wewe na yule wote si Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima nuzila ala Muhammad, atakayemwendea mpiga ramli akamsadikisha yale aliyoyasema, tawire sijui imeenda imeshuka pale, kuna bundi, kuna jirani yako mkono wa kulia wa kushoto, ukamsadikisha, wewe umeyakufuru yale yaliyoteremka kwa nani? Kwa Mtume Muhammadi. Qur'ani imeteremka kwa Mtume Muhammad, umeikufuru. Muhammad mwenyewe umemkufuru, Uislamu umesha ukufuru. Na kuna hadithi mwenye kwenda tu, hujaenda kusadikisha hapo, unapima maji yana kina gani, hebu ngoja nisikilizie, lakini ukaenda unasikiliza anasema nini bila ya kumsadikisha, wewe swala zako siku 40 hazifanyi nini? Hazikubaliwi. Kwa hiyo kupiga ramli, kwenda kupiga bao, kwenda kusikilizia, kwenda kusikiliziwa na watu, ukawaomba watu wakakusikilizie, hiyo yote inakutoa katika Uislamu.
Hilo ni jawabu la swali la mwisho katika maswali ambayo ameulizwa shekhe. Bila shaka tumejifunza mengi kutokana na maswali yaliyoulizwa, lakini pia tumepata mafunzo makubwa kutokana na majawabu ambayo shekhe ameyatoa. Sisi tunaendelea kupokea mialiko popote pale ambapo mtu atatuhitaji tuweze kufika maskani. Mashekhe wapo kwa ajili yetu. Ikiwa sisi tumeshindwa kwenda msikitini kuwafuata mashekhe, mashekhe wameamua kutoka msikitini kutufata wapi? Maskani. Sawa eh? Kutuletea elimu, haijalishi Alkasusu imekushughulisha pale umeshindwa kwenda msikitini kujifunza, bao limekushughulisha umeshindwa kwenda madrasa kuongeza elimu. Mashekhe wapo wanatufata mtaani kupitia kipindi cha Mobile Sheikh. Ni segment ya pili ya kipindi chetu cha Mobile Sheikh. Jamani, hizi ni tende na sio peremende. Sawa? Ni tende na sio nini? Hizi zinasubiria washindi tu. Mashekhe wapo hapa, watauliza maswali. Atakayepata insha Allah hii paketi nzima ni ya kwake.
Mimi nisiulize maswali ya mbali wala magumu, nauliza katika mazungumzo yangu nilizungumza subira imegawanyika mafungu matatu. Naomba mtu anitajie.
Shekhe katika mazungumzo yake ya awali alizungumza kwamba subira imegawanyika katika makundi matatu. Yataje? Hilo ndilo swali la shekhe. Mwenyekiti, bado wewe ndiye unayetuongoza.
Ndio. Okay. Asante sana jana hapo uliokuwa wa kwanza.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naitwa Yusuf Abu Musa.
Majibu ya Shehe aliyajibu. La kwanza, kuna kama alivyosema imegawanyika mambo matatu. La kwanza, kuwa na imani katika moyo, subira. Tuna sawa. La kwanza, subira ya kwanza subira ya kwanza,
Inabidi utoe sekunde bwana.
subira ya kwanza ni kusubiri katika jambo labda mtihani leo kukuta. Subira, jambo la pili ni kule kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Subira ya tatu ni kufanya swala.
Shekhe ndiye ana majibu jamani, sawa eh? Shekhe amepata, amekosa.
Swali bado lipo au lime expire?
Wewe ndio wa kutuongoza shekhe, tuendelee na swali au? Swali amekosa. Jamani, tutahesabu muda. Swali moja sekunde 30. Sawa? Zitakapokwisha basi itakuwa na umekuwa umepoteza nafasi ya kujibu. Mwenyekiti, nani anapata bahati ya kujibu swali? Haya, likitoka hapa ikiwa atakosa shekhe, tunaomba ili swali liendelee ku expire kwa sababu wengine washaanza kunong'ona. Naona kule bwana Podo ananong'ona.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Napenda kuzungumzia vitu vitatu vya imani vya subira. Subira ya kwanza, vigawanye na subira. Ya kwanza matamshi, ya pili vitendo, ya kwanza ni matamshi, ya pili vitendo, ya tatu moyoni.
Bado umekosa ndugu yangu. Nitoe nafasi ya mwisho.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Ramadhani Athmani Mkemi. Subira zimegawanyika kwenye makundi matatu. Subira ya kwanza kuondokewa, awe baba. Naam, subira ya kwanza. Subira ya pili matamshi. Subira ya tatu ni kuacha ibada.
Jamani, swali lime expire.
Swali limefanyaje? Lime expire. Shekhe, tunaomba, tunafahamu kwamba ulizizungumza, lakini tunaomba utukumbushe alafu utuulizie swali jingine. Naam.
Subira ziko aina tatu. Subira kuhusu mitihani anayetoa Mungu inayoumiza. Tumesema unaweza kufiwa, unaweza kuugua, unaweza kupata kupoteza kitu. Subira katika maamrisho na subira katika makatazo. Hizi ni tatu. Tumesema kuna pepo imepambwa na vitu vyenye kukera, kuyaendea maamrisho kuna mitihani, lakini maovu yamepambwa, moto umepambwa na nini? Na vitu vyenye kuvutia, kuyaendea maasi ni rahisi. Kwa hiyo subira iko aina. Nitoe swali jepesi kuliko yote. Mtume tulitaja hapa tunatembelewa na malaika katika nyakati mbili. Mtu azitaje hizo nyakati.
Upande huu.
Upande huu ukiwa kama wapo akina mama watajibu.
Mwenyekiti, watu wako ndio hapo wamenyosha mikono. Haya, mama umepata upendeleo. Sekunde zako 30. Tende hii hapa.
Tunatembelewa na malaika nyakati mbili, zitaje.
Alasiri na alfajiri.
Bwana mpatie, semeni takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Hapo hajiamini. Yaani umejibu jiamini.
Yaani maskani swali la kwanza limejibiwa na watu watatu, limekosa jawabu. Mwanamama anapewa maiki mara moja anapata jibu. Wanaume wenzetu vipi? Mwenyekiti mkabidhi.
Naam, tayari tende ya kwanza imeondoka, lakini niwakumbushe jambo moja. Jamani, naomba tusikilizane, tumebakiwa na dakika 2. Niwakumbushe jambo moja kwamba maswali ni mangapi? Matatu. Shekhe ameshauliza maswali mawili. Swali la kwanza limekosa jibu, swali la pili limepata jibu, tumebakiwa na swali hili na tende hizi. Shekhe, tuendelee.
Swali la pili nitoe katika yale ambayo nimezungumza. Sawa? Tumesema mwanadamu atakuwa katika hasara isipokuwa 1, 2, 3.
Swali kama lilivyoulizwa na nitajibu. Naam. Isipokuwa ni yule aliyoamini na yule mwenye subira na yule mwenye kuamrishwa mema na akayafanya.
Jamani, amepata amekosa? Amejaribu eh? Haya, kabla swali halija expire, jamani fanyeni haraka wakati unaisha.
Amejaribu. Mwalimu, sasa unaulizwa swali leo. Kila siku unauliza wanafunzi, leo teacher swali unaulizwa wewe. Sasa tunaomba tupate jawabu mwalimu.
Ya, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mwalimu Suleiman Suleiman. Amesema kwamba binadamu wote wapo katika hasara ila yule aliyekuwa ameamini akafatisha matendo mema na kisha akafanya subira, huyo ndo atakayekuwa haipo katika hasara.
Yaani amepata amekosa?
Amejitahidi.
Amepata, amekaribia kumalizia jawabu.
Hapa shehe, mimi nimalize hiyo.
Kwa mujibu wa namna alivyojibu huyu bwana,
Naam, tumrekebishe
tumrekebishe na kisha awe amepata huyu, sababu kabakisha kipande kidogo,
kwa sababu wengine watakuja kumalizia tu kipande chake.
kipande kilichobakia.
Au unaweza kurekebisha mwenyewe.
Aya, mwalimu umepata fursa ya pili. Watu wote walivyokosa wamepigwa chini, na swali liliulizwa mara mbili lika expire. La kwako umepewa fursa. Hii paketi ipo kwa ajili yako ukimalizia hiyo nafasi.
Ya, narekebisha kama ifuatavyo. Moja ni wale walioamini wakafuatisha matendo mema, wakafuatisha subira, lakini pia wakahusiana katika wakahusiana haki.
Amepatia, lakini pia kuna kipengele. Sikilizeni, ngoja nimrekebishe. Wanadamu wote wako katika hasara isipokuwa walioamini wakatenda matendo mema, wakahusiana haki na wakahusiana subira. Sawa? Hilo ndo jawabu. Ana haki ya kupata.
Mwenyekiti mkabidhi. Mwalimu, umetetea nafasi yako.
Swali la mwisho jepesi sana. Nilisema imani ina madaraja 70 na kitu. Ya chini, ya juu, ipo ya chini na ya juu. Nitajia ya chini na ya juu.
Kwa jina naitwa Ahmed Likubwa. Imani imegawanyika katika makundi mengi karibu 70, ila lililo kubwa ni shahada na lililo dogo kabisa ni kuondoa.
Takbir.
Naam, naam, mwenyekiti, hii ni zawadi ya bwana Hemedi. Hemedi hajawaangusha. Hemedi amewabeba wote waliomchagua. Hongera sana kwako. Hongera sana kwa wote waliompendekeza Hemedi. Tayari tumeshamaliza segment ya pili ya kipindi chetu cha Mobile Sheikh. Tayari tuna dakika chache kuelekea swala ya magharibi na mashehe wapo. Tunaamini tumejifunza vitu vingi, lakini pia mimi nisiwe wa mwisho kusema kwenye hili kwa sababu kuna viongozi ambao ni wenyeji wetu wametutangulia, halikadhalika kuna mashehe ambao tumekuja nao. Tunaomba shekhe atufungie kwa neno, kisha baada ya kutufungia mwenyekiti naye pia atoe neno lake kwa niaba Ya kijiwe hiki cha njia panda ya Twiga. Lakini mwisho kabisa tutamuomba shekhe atuchagulie au mwenyekiti atuchagulie mtu wa kuweza kutufungia kipindi chetu cha leo kwa dua insha Allah.
Jamani, kwanza nitoe shukurani za dhati katika kijiwe hichi cha Twiga pamoja na mwenyekiti wake Mzee Jumanne Majimoto na mwenye kuandaa Alkasusi ya Moto. Kwanza nimuombe Allah tabaraka wa taala, Allah atuongoze na atujalie katika wale wenye kusikia maneno na kuyafuata. Allah atuonyeshe haki na pia atujalie katika wale wenye kuifuata haki, na pia atuonyeshe batili na atujalie tuwe ni wenye kuiepuka batili. Allah atujalie tuwe ni waja wake wenye kuyafuata maamrisho yake na kuyakimbia makatazo yake. Kwa kweli nimefurahishwa na kijiwe hichi. Allah awajalie watu wake wawe ni watu wa kheri wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu, na wawe ni watu ambao ni wenye kuepuka maasi na kuyakimbia mbali maasi. Na pia kiwe ni kijiwe cha kheri, kisiwe ni kijiwe cha fitna, kiwe ni kijiwe cha kujenga, kisiwe ni kijiwe cha kubomoa, kiwe ni kijiwe cha mshikamano na sio cha mfarakano, kiwe ni kijiwe ambacho kinawaweka watu karibu na si kuwatenganisha watu. Haya ni yangu, ni washukuru sana kwa mapokezi na pia kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi, na Allah atujalie ni katika wale ambao ni waja wa haki na wenye kuifuata haki. Naam.
Asante Sheikh Hamza Ramadhani pamoja na ugeni wake aliyekuja nao katika kijiwe chetu hiki cha Kitunda. Kwa kweli tunafurahi sana kwa haya yote yaliyozungumzwa. Haya yaliyozungumzwa, twende tukae tuyafanyie kazi ili tuweze kuendelea katika kuswali katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo pia, na la mwisho kabisa, nawahamasisha wana kijiwe cha Kitunda hapa Alikasusu, jamani, tarehe 23 Agasti tujitokeze katika kupiga kuhesabiwa. Tujitokeze kuhesabiwa sensa. Sensa ni ndio ambayo inaleta kwamba mtapanga nini katika taifa letu ili tuweze kuhesabiwa, alafu tuweze kupata mahitaji mengine makubwa yanayotoka katika sehemu mbalimbali. Naona ya kwangu ni haya tu, namkabidhi hapa chombo.
Naam, asante sana kwa kutusikiliza, lakini asanteni sana kwa kutukaribisha katika kijiwe hiki. Tumenufaika kwa mengi, tumefurahi, hatujajifunza kama vile ambavyo watu wengi wanafikiria dini yetu ili uweze kujifunza lazima ukaze mishipa ya shingo ndo uweze kujifunza. Tumshukuru sana shekhe, lakini pia tumuombee dua Allah ampambe kwa afya njema, lakini pia ampambe kwa elimu, ili kile ambacho yeye anaendelea kujifunza nasi pia tuweze kupata katika kile ambacho amejifunza tayari. Lakini pia tumshukuru mwenyeji wetu ambaye ni Shekhe Hashim Othman Madenge kwa kutuweza kutuongoza mpaka kufika hapa. Lakini pia tumshukuru mwenyekiti mzee wetu mzee Jumanne Majimoto ambaye amekuwa ni mwenyeji wetu katika kutuongoza kwenye kipindi hiki. Tunamaliza na dua. Nani wa kutusomea dua? Mwenyekiti wa kijiwe hiki anawajua watu wake, lakini mashehe pia wapo, busara zao zitatumika katika kutuongoza juu ya hili.
Tufungie kwa dua.
Al-Fatiha.
Bismillah. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Mzee Makamu. Tongola.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akhlal maqbur. Allahumma ajidina minan nar salimin. Rabbana taqabbal inna innaka anta samiul alim wa atubu alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana fi dunya hasanat wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab dain wa adhab al-qabr wa dhukuru an-nadhara ila wajhil karim ya aziz ya ghafar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyyi ummi wal ali wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Na mtazamaji wa Kishki TV, kipindi cha Mobile Sheikh leo kilikuwa mtaa wa Twiga katika kijiwe cha Alkasus, ambapo leo hii tulikuwa naye Sheikh Hamza Ramadhani akiongozana na mwenyeji wake Sheikh Hashim Othman Madengi katika kukiongoza kama ambavyo mmekishuhudia. Kupitia kipindi hiki tumeweza kusikia majibu ya maswali ambayo yaliulizwa na wana maskani hii. Lakini kipindi hiki hakiishii hapa, tutakuja mtaa kwa mtaa kwa kupokea maombi yenu ambayo mtatutumia kupitia email yetu ya kishkionlinetv@gmail.com. Kama kuna maskani ambayo inahitaji shekhe aweze kufika kwa ajili ya kujibu maswali haya, basi tunapokea hizo request kupitia hiyo email ambayo nimewatajia. Langu jina naitwa Yahya Twaitin kutokea maeneo ya Kitunda, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.